Kila mbia aliyoko hapa ajue wajibu wake katika kutekeleza mradi na ajue sera ya ubia ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kushirikisha sekta binafsi na sio maelekezo ya kupata watu ambao watakuja kulisumbua shirika. Leo tumezungumza hapa mfano mzuri wa kiasi cha uwekezaji wa sasa na uwekezaji unaotarajiwa, kiasi cha maeneo ya upangaji ya sasa na kiasi cha maeneo ya upangaji yanayotarajiwa. Ili yafikiwe, lazima wabia watimize wajibu wao, lakini lazima na ninyi mtimize wajibu wa kuwasimamia. Hawa ni mabalozi wazuri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote amekuwa akihimiza ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kukuza uwekezaji wa nchi yetu. Nirudie tena kuwapongeza waliokuwa ama wapangaji wa nyumba hizi kwenye eneo la Kariakoo, na nikushukuru mkurugenzi. Nimekuwa nikiwasiliana na baadhi ya wapangaji na nimekuwa nikitoa maelekezo kadha wa kadha kwako. Kwa sura moja, National Housing ni mmiliki wa nyumba na anafanya biashara ya nyumba. Kwa sura ya pili, hawa ni wapangaji ambao mpangaji anakuwa na mkataba wa kupanga, na umeeleza vizuri sheria inataka pale mwenye nyumba anapotaka kufanya maendelezo ama jambo lolote kwenye nyumba yake ampe notice ya siku 30. Hili linaenda pamoja na maelekezo ya kuhakikisha kwa kuwa tumeanza miradi ya kwanza na imechukua zaidi ya mwaka mmoja kuifika kusaini mikataba, kutengeneza mchakato mzuri utaosaidia mtu anapokuja leo anataka kuanza mradi wa ubia, basi kiwe kipindi kifupi aweze kupata majibu na kuanza mradi. Kwa bahati mbaya umesema hapa watu wanawasilisha andiko. Ingalikuwa leo hapa tuna mfumo mzuri hasa wa TEHAMA, kungekuwa na fomu nzuri ambao mbia atakuwa anajaza kipengele kwa kipengele, na fomu hiyo isingemruhusu kwenda kwenye kipengele kinachofuata kama hajaqualify kipengele kimoja, ili akikamilisha fomu ile hata wale wanaofanya due diligence na upembuzi yakinifu kwa maana evaluation wawe basi na vigezo, ili huyu muombaji hata kama utafanya manual form ajue amejaza maeneo ambayo yatamsaidia yule anafanya evaluation aweze kufanya evaluation kwa muda mfupi zaidi. Anapoleta andiko, kila consultant ataandika andiko kwa weledi wake. Kuna mtu ataleta hapa andiko la peji 10, mwingine 50, mwingine 200, na kila andiko moja linaweza likawapa tabu ya kuanza kufanya ile due diligence na upembuzi kwa maana evaluation ya mradi wenyewe. Natoa maelekezo kwa shirika lako kuhakikisha miradi yote mnaosaini leo muweke kitengo mahususi, na ninaposema kitengo mahususi maana yake idadi ya watumishi na taaluma na weledi wao uendane na miradi mlioingia. Inawezekana wakati mnaanzisha kitengo cha ubia mlianzisha wakati mnatangaza miradi. Leo hapa tunasaini miradi 21. Ningetegemea leo hii kama ni kutakuwa na mtu wa kusimamia project manager wa kila mradi mmoja, basi watu 21 leo wajue wanasimamia miradi yao. Kama itakuwa kila mmoja na miradi miwili, basi hao 12 wapatikane leo. Nia hasa ni nini? Ningependa kuona miradi hii kila mmoja unasimamiwa kutokana na mkataba tulioingia. Nisingependa mkutano kama huu utaofanyika miaka 10 ijayo huo unaeleza kwamba ile miradi tuliosaini mwaka 2024 mwezi Januari ipo inayosuasua na sasa tumeanza kuinyang'anya kwa wabia wetu. Ningependa